Wabarakatuh, ndugu mpendwa mtazamaji wa Africa TV. Nadhani mimi sura hii ni geni kwako siku ya leo, sababu tumekuwa na zoezi la kuweza kukutana siku tofauti na siku ya leo. Lakini kama vile ulivyosoma iliandikwa hapo kuwa ni kikao maalum, na kikao maalum manake pindi kitokea dharura ama umuhimu wa kuzungumzia jambo la muhimu, basi Africa TV inaandaa kipindi maalum kabisa ili iweze kulizungumzia jambo hili. Na bila shaka utakuwa unajiuliza leo ni lipi ambalo tutaweza kulizungumzia, lakini kama utakuwa na kumbukumbu zako, basi kuna tukio ambayo sote kama Waislamu nadhani nchini Tanzania, na kama sikosei na pengine, sababu nadhani hata athari za jambo lenyewe zitakuwa zimeenea sehemu kokote, nadhani hilo, lakini sina maelezo kamili kuhusiana na hili. Na bila shaka, bila kutaka kupoteza muda wako, ndani ya studio nitakuwa na shekhe wangu, lakini pia ni mzee wangu, na kwa wengi ambao watakuwa wanatutazama atakuwa pia anaweza kuwa ni mwalimu wao, atakuwa ni baba yetu, baba ya miongoni mwa wanaotutazama. Si kama sijakosea, pia atakuwa ni babu, lakini pia anaweza kuwa ni mme wa watu wengine. Sasa ukiwa ulikuwa unajiuliza ni nini, basi sitoendelea kuweza kulitumikisha akili yako. Ni tukio ambalo lilijitokeza, kama sikosei itakuwa ni jana tarehe 13, ambayo mzee wetu ambaye ni maarufu aliweza kufariki. Nadhani Mwenyezi Mungu aliweza kumpenda zaidi na akamchukua, kama vile ni kadari iliweza kufika, na hatuwezi kuongeza hata sekunde kwa maisha ya binadamu. Basi Mwenyezi Mungu alikuwa amempangia ni siku yake ya kuweza kwenda, na bila shaka wengi watakuwa wameelewa ni mzee wetu Alhaj Faraj Ahmed Abri, kama nitakuwa nimezungumza jina lake vizuri. Na ni wakumbushe watazamaji watakuwa wanaangalia uso wako saa hizi hapa. Unajua sababu gani wewe ndo umekuja? Unajua watazamaji wanazoea kuja hapa ama kukuona hapa kwa vipindi mbalimbali, lakini sababu gani tumekuchagua wewe? Tumekuchagua wewe ili uweze kuja kwenye kipindi kama hiki. Lakini kabla haujajibu kwenye swali, sijui kama ungeweza kujitambulisha kwa watazamaji, sababu mimi sijazungumza jina lako. Sheikh, karibu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi naitwa Shams Elmi, ni daia mlinganiaji katika dini ya Kiislam, lakini vile vile ni katibu mkuu wa taasisi ya The Nurain Islamic Foundation, na nimekuja hapa kama daia kwa mwaliko kutoka kwenu, kuona kwamba kuna umuhimu ambao mmeuona nyinyi kama TV Africa kuweza kuzungumzia athar na mafunzo ambayo tunayapata baada ya kifo cha mzee wetu Alhaj Faraj Ahmed Abri.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalie kaburi lake kuwa ni mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi, amsamehe madhambi yake, aipe subra familia yake, amtakabalie amali yake.
Amin. Ndiyo. Kabisa.
Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda huu mfupi ambao nitaupata kupitia shasha yenu hii, Allah aniwafikishe kuweza kuzungumza yale ambayo yatakuwa na faida na mujtamaa, kwa sababu ndugu Sergi, hili ni jukumu kubwa sana kwangu mimi kuweza kumzungumzia mtu kama mzee Faraj kwa mambo makubwa ambaye ameyafanya.
Inshallah.
Nahisi kwamba sintoweza kukidhi yale ambayo ameyafanya, lakini kwa kuwa mimi ni daia, mlinganiaji, na sisi huwa tunatumia fursa za kuwasogeza watu katika mambo ya kheri, tunaona vile vile ni muhimu tukatumia fursa hii ya tukio hili adhimu ambalo limegusa nyoyo za watu wengi sana katika jamii yetu ya Watanzania, wengi sana.
Ndio, ndio. Sisi wenyewe tukiwa miongoni mwao.
Naam. Kwa hiyo tutumie fursa hii wakati watu wamegusika na tukio hili, tuweze kuonyesha faida ambayo labda mzee wetu ametuachia kama heritage, kama turath ambayo sisi watazamaji wetu wanaweza wakafaidika nayo. Kwa hiyo hili ndio lengo, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe.
Ndio, ndio. Ndio, na nimkumbushe mpendwa mtazamaji kwamba na ndo madhumuni kabisa ya kipindi hiki.
Naam.
Hatutatoka nje ya jambo hili kama vile Sheikh ameweza kuzungumza.
Naam.
Tunazungumzia hatuzungumzii maisha yake kwa ujumla, hapana, lakini tunazungumzia kuhusu lile ambalo alikuwa akiyafanya lilikuwa na athari gani kwenye mujtamaa.
Naam. Naam.
Nadhani ndo jambo la muhimu.
Naam.
Na sisi kama Africa TV, kama vile ulivyozungumza wewe kama dai, ni kituo ambacho kinaweka kipaumbele kuweza kukumbusha na yani kukumbusha lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuweze kufanya na kukataza lile ambalo ametuamrisha tuweze tusifanye. Lakini kabla hatujaanza hapo, ningeomba nikuulize sababu gani tumekuchagua wewe? Sababu kweli mwaliko umetoka kwetu. Ningeanza hapa kwanza kukusifu, lakini naogopa nisikosei. Sasa nikuulize swali ambalo mimi mwenyewe ningeanza kulizungumza bila wewe kuzungumza. Sababu gani tumekuchagua wewe uweze kuzungumzia jambo hili? Sababu tunakujua shekhe kama shekhe hapa kwenye jukwaa ama kwenye studio za Africa TV, nadhani pia misikitini na sehemu zingine zote. Sababu gani tumekuchagua wewe ndio uzungumzie jambo hili?
Sheikh Serji, swali gumu. Labda mimi nirudishe kwenu, kwa nini mmenichagua mimi? Kwa sababu nilikuwa ni kama nikipiga chenga, lakini Sheikh Abubakar akawa amehimiza na akasema, Sheikh, sisi tunakufahamu na tunafahamu kwamba unatoka Iringa na mmekuwa karibu, mmefanya kazi na mzee kwa karibu, na wewe ni mlinganiaji.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo kuna kipi ambacho kama mlinganiaji unaweza ukatufaidisha sisi kama TV Africa na watazamaji wetu tujifunze kutoka katika maisha ya mzee Faraj Ahmed Abri, maisha yake yote aliyoishi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia kile ulichokizungumza kwamba ni athari ambayo mimi nimejifundisha katika machache ambayo nimeyaona katika maisha yake. Kuna mengi na ambayo ningependa ni wagaie na ndugu zangu wengine Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuona kwamba maisha ya mtu yanakuwa na thamani kiasi gani pale ambapo anakuwa anajishughulisha na masuala ya kijamii.
Kabisa.
Naam.
Ndiyo, ndiyo. Sheikh, moja kwa moja twende na swali la kwanza ambalo nitakuuliza.
Naam.
Tupatie nadhani historia fupi kwa uchache. Nadhani umezungumza kwa unatoka Iringa. Sasa wengi hapa watakuwa wanajiuliza, kumbe Sheikh Mzee Asas pia, sababu mzee ambaye tunamzungumzia ni Mzee Asas, wengi wanamjua kwa jina la Mzee Asas, katoka Iringa.
Naam.
Je, katoka Iringa?
Naam.
Tupatie historia fupi tu kwa uchache ili tuweze kuelewa kazaliwa wapi pia, kitu kama hicho.
Naam. Maelezo yake binafsi, labda kazaliwa wapi, ana watoto wangapi, haya inshallah wanaweza kueleza wanafamilia.
Ndiyo. Kabisa.
Lakini mimi kama daia nimefahamiana na mzee Faraj Ahmed Abri kwa zaidi ya miaka 25, sasa miaka 27 takriban.
Nyingi sana.
Na nimefahamiana naye nikiwa mimi bado ni kijana mdogo sana.
Naweza nikasema hata ndo akose jibu la lile swali la kwanza, sababu gani tumekuita wewe uje hapa?
Naam, naam. Ndiyo, naam, naam, naam. Na tangu nikiwa kijana wakati huo, na nimejifunza mengi sana. Kuna watu wengine wamefahamiana naye zaidi ya mimi, lakini imekuwa tu sudfa kwamba mmenialika mimi, na hii miaka zaidi ya 27 ambayo nimemfahamu mzee imekuwa ina athari chanya katika maisha yangu binafsi na imenipa mwelekeo katika hii kazi ya dawa ambayo nitaifanya.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo mimi nitazungumzia kwa upande huo, kumfahamu kwa upande huo. Mzee ana mchango mkubwa sana katika taasisi yetu ya Dhinurain, ni mmoja katika waasisi wa mwanzo kabisa wa taasisi. Vision ya mwanzo kabisa alikuwa ameibeba yeye.
Na zile fikra za mwanzo kabisa aliziasisi yeye mwenyewe, of course pamoja na ndugu zake wengine, lakini kwa sababu tunamzungumzia yeye siku ya leo, kwa hiyo tutaelekeza mazungumzo yetu kwake. Kwa hiyo alikuwa na vision ambayo alishaiona miaka 20, 25, 30 inayokuja ya taasisi yetu itakuwa katika hali gani.
Kwake ndiyo
Hii ambayo sasa hivi tunaiona kama taasisi ya Dhinurain kutokana na vision ambayo yeye alikuwa nayo.
katika hali naam, tungeanza saa moja kwa moja kumhusu mzee yeye binafsi.
Naam.
Umezungumza mengi kumhusu. Nadhani swali langu la kwanza nilikuwa nitakuuliza sababu gani tumzungumzie mzee, lakini nadhani utakuwa umeshatufafanulia sababu gani pia tunamzungumzia. Umezungumza mwenyewe kuwa amefanya vitu vingi na ana athari kubwa kwenye jamii. Lakini tuanze moja kwa moja, likizungumzwa jina la mzee Asas, nini inakujia moja kwa moja ndani ya akili? Ukisikia mtu anazungumza mzee Asas, nini inapita moja kwa moja haraka haraka ndani ya akili? Nini inapita bila kupata sura yake ama uso wake akilini? Nini inakuja kulingana na vile unavyomjua? Sababu mfano mimi watu wakiuliza Sergi, inakuja mfano kama kigugumizi, nazungumza nacho kigugumizi, yani vitu kama hivyo, tabia.
Naam, kusema kweli ukitaja jina la Mzee Faraj Ahmed Abri au Mzee Asas kama ulivyosema, kitu cha kwanza kinachokuja katika kichwa chako ni mambo ya kheri, kupenda mambo ya kheri, kupenda kufanya mambo ya kheri.
Ndiyo. Aha. Mambo ya kheri.
Kitu kingine kinachokuja ni uchamungu. Of course masuala ya uchamungu yapo katika moyo, anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunahukumu kutokana na dhahir ambayo tunaiona.
Masha subhanahu wa ta'ala, yale tunayo.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba sababu ya pili ni uchamungu, na nitaelezea zile sababu. Lakini kingine ambacho kinakuja ni mapenzi kwa watoto yatima. Mapenzi yake makubwa sana kwa watoto yatima, na hasa wale ambao wana shida na wanaishi katika mazingira magumu.
Aha.
Hii ndio picha ambayo ukiitaja tu kuhusiana na Mzee Asas ndio za mwanzo ambazo zinakuja katika fikra ya mtu yoyote ambaye anamfahamu kwa kina mzee huyo. Naam.
Bila shaka mimi mwenyewe nimepata picha sababu gani tunafanya kipindi hiki hapa Africa TV.
Naam.
Umezungumzia uchamungu, umezungumzia huruma kwa mayatima.
Naam.
Mimi binafsi nizungumze kweli, simjui mzee. Unapozungumzia uchamungu unakusudia nini? Alikuwa anaenda swali kila siku? Watu wengi hapa wataelewa kwamba uchamungu ni kwenda kuswali tu.
Swali zuri. Swali zuri umeuliza.
Ndiyo.
Sheikh Serji, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Yunfiqun.
Anawasifu watu wenye yaqini.
Ndiyo.
Yaqini ni mtu kuwa na uhakika kwamba iko siku atasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Anaamini ghaib, vitu ambavyo mimi na wewe hatujaviona, lakini vimeelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile ambacho mnakitanguliza katika nafsi zenu katika khairi mtakikuta.
Mbele.
Hii kuwa na yaqini kwamba nitakikuta nilichokitanguliza kinahitaji yaqini. Bila yaqini huwezi kufanya hicho kitu.
Kabisa.
Sasa mimi nilivyozungumzia ucha Mungu nilizungumza kwa ushahidi. Kama nilivyosema, nimefahamiana na mzee, amenilea kusema kweli kwa maana ya tarbia ya kimuongozo miaka 27.
Aha. Ndiyo. Ni nyingi sana.
Katika miaka 27 hii aya inasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah, wenye kuamini ghaib kisichoonekana na wanasimamisha swala. Katika miaka hii 27 kasoro michache, mimi sijamuona mzee akaghibu kwenye swala bila ya udhuru wowote wa kisheria. Huu ni shahada ambaye naitoa sio kwa lengo jingine.
Mashallah. Kutoka kwako.
Mzee ameshafariki, ingekuwa yuko hai tungesema labda tunaingiza ria, lakini nataka yani mimi na wanaonitazama na vijana wanaotuangalia na wazee wengine wapate ibra ya ahmia ya umuhimu wa kusimamisha swala ya jamaa msikitini. Nilikuwa nikisoma mimi katika kisa salaf saleh, visa vya waja wema. Saa ingine unashangaa sema hivi hivi hichi ni kisa kweli au? Maana kuna mmoja katika masalafa anasema sijawahi kuswali nyuma ya kisogo cha mtu mwingine kwa miaka 40.
Kabisa. Tunakumbuka.
Anasema la, subhanallah, hajawahi kuswali katika nyuma ya kisogo cha mtu mwingine, maana alikuwa kwenye safu al-awwal.
Miaka yake yote.
Sasa hawa ni watu waliotangulia ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwenye Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Tukiwazungumzia tunasema wale maswahaba bwana, tutawaweza shekhe, waja wema, tutawaweza.
Ndiyo.
Lakini huyu mzee katika karne tulionayo amefariki jana Ijumaa.
Ndiyo, ndiyo.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake.
Amin.
Wallahi sijawahi kumuona safu ya pili, sijawahi safu ya pili kwamba amechelewa, bali alfajr, na Iringa ni baridi,
Mashallah. Do. Tunajua sote.
adhana ya kwanza, kabla ya adhana ya kwanza yuko msikitini. Ina maana kwamba yeye kama vile alikuwa anafungua msikiti
Pamoja na shughuli zake zote hizi.
pamoja na shughuli zake na nini, na wakati ya afya yake na mruhusu, alikuwa anakuja na mguu, kwa sababu nyumba yake iko kama mita 300 400 kutoka msikitini, lakini alikuwa anakuja na mguu, anavuka barabara, anakuja msikitini. Allahu yarhamu. Anakuja kabla ya adhana ya kwanza. Sisi vijana, watu wengine, sisi mashehe ambao tunatoa khutba kwenye mimbar tunakuwa wakali, sawa, asubuhi zinatupita, ukiwahi sana basi rakaa ya pili kabla ya salamu ndio umewahi pale unakamilisha rakaa. Lakini wallahi tulipata mafundisho makubwa sana katika swala la umuhimu wa kusimamisha swala kwa wakati.
Kutoka
Na tunafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kwamba ayul a'mal afdal, qala as-salatu fi waqtiha, kisha aljihadu fi sabilillah, ni kuswali kwa wakati wake, kisha jihadi katika njia ya Allah.
as-sala fi waqtiha.
Hata jihadi imekuja katika daraja ya pili. Kwa hiyo mimi nashuhudilia mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ukiachilia dharura za maradhi na kusafiri na korona ilivyoingia, katika kipindi nilichomfahamu katika umri wake, sijawahi kumuona ameghibu swala au amekuwa katika safu ya pili, bali safu ya kwanza, na anakuja kabla ya dhana, na ni katika swala zote.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana nikasema
Si tu kuwa anadiriki swala, lakini hujawahi kumuona hata swafa ya pili.
hata siku moja
Ndio maana umetuanzia na ule mfano wa sahaba amefanya miaka 40,
miaka 40 hajaswali nyuma ya kisogo cha Muislamu mwenzake.
shekhe naye mzee Asas hujawahi kumuona kwenye swafa ya pili.
Naam, katika safu ya pili hata siku moja. Labda katika swala zingine za jeneza au swala nyinginezo anaweza karudi akaswali, lakini faradh la, kiti chake kiko sehemu yake. Alikuwa kwanza anaswali bila kiti, sehemu yake maalum, anafika anasimama pale anaswali, nafahamika katika msikiti. Kwa hiyo hapa tujifunze, tupate mafundisho makubwa sana kwamba sisi tunadharau sana swala la swala, na huwezi mtu ukafanya mambo ya kheri, na huwezi ukawa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kama unapuuzia kwenye swala.
Ni makubwa sana, sababu ndio jambo la msingi.
Ndio jambo la msingi. Kitu cha kwanza ambacho watahesabiwa mja siku ya kiyama ni swala yake.
Ni swala yake
Na ukiangalia kwenye Qur'an, hata Allah subhanahu wa ta'ala wanafiki hakuwasifu kwamba ni wenye kuacha swala, bali anasema idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kuswali wanasimama wakiwa wavivu, sio kwamba wameacha kuswali.
kwa kusali. Basi
Lakini leo ndugu yangu Sergi, watu wanapuuzia kabisa swala, wanachukulia kwamba ni jambo jepesi kabisa la swala.
ndiyo.
Kwa hiyo moja katika fundisho kubwa ambalo ningependa ni tujifunze katika athar iliyoachwa na mzee wetu ni kutoa umuhimu mkubwa katika swala ya jamaa na kuwahi katika wakati wake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kutekeleza hilo jambo.
Huwa mara nyingi tunalalamika, oh, Mwenyezi Mungu hatujalie neema, Mwenyezi Mungu haturuzuku, Mwenyezi Mungu anatusahau. Kumbe ni katika vile vitu vidogo vidogo tunavyokuwa tunavifanya.
Naam. Naam.
Angalia mfano ni huu, mtu na majukumu yake yote, mtu yani mtu ukimfikiria tu shekhe, unaangalia vitu ambavyo mwenyewe anavifanya, kisha unasikiza eti swala.
Naam. Naam.
Si tu alikuwa anaidiriki, lakini alikuwa anakuwa kila siku kwenye safa ya kwanza.
Naam, naam.
Shekhe, kwenye sehemu ya pili umezungumzia huruma yake kwa mayatima, lakini kabla hatujaingia sehemu ya pili, sababu na ndoo ya muhimu na itachukua vipengele vingi, twende kwanza mapumziko, kisha insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia turudi na tutazungumzia kwa upana zaidi kuhusu hili swala la kuwa na huruma mbele ya mayatima.
Naam.
Haikuwa swala tu, kumbe kuna jambo lingine hapa la mayatima. Mpendwa mtazamaji, twende mapumziko mafupi, kisha turudi tuweze kusikiliza nini ambalo Sheikh Salim analo la kutuelezea kuhusu maisha na tuweze kujifunza zaidi kuhusu maisha ya mzee Asa, sababu ndiye ambaye tunazungumzia leo hapa. Basi tukutane baada ya mapumziko.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas.
Labda umezikwa ama tunachukua dakika 20.
Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Naam, assalamu alaikum tena wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpendwa mtazamaji, tuko katika kipindi maalum, ni dharura leo kuweza kuzungumzia jambo hili, na hapa tunamzungumzia Mzee Asas ama Alhaj Faraj Ahmed Abri.
Faraj Ahmed Abdi
Wengi wanamjua kwa jina la Mzee Asas, ambaye Mwenyezi Mungu alikadiria aweze kutuacha siku ya jana. Nina shekhe wangu hapa, Sheikh Salim, ana Sheikh Shams.
Shams. Naam.
Sababu kuna shekhe mwingine hapa ambaye jina lake Salim Shams, mara nyingi nina confuse jina hiyo na la.
Mashaallah. Okay.
Tuna Sheikh Shams hapa.
Yule ni kijana wangu yule.
Aha, ndiyo ambaye anatuelezea. Kwanza nilivyoambiwa kuwa ni Sheikh Shams ndo atakuja, niliweza kufikiria kuwa ni Sheikh, ni yeye ndo atafika. Hata ilikuwa sikufikiria kama ni wewe Sheikh wangu. Tumekuwa tunazungumzia kuhusu Sheikh ama kuhusu Mzee Asas hapa, na katika kipindi chetu cha kwanza, sehemu ya kwanza, Sheikh ametuelezea zaidi katika nukta moja ya muhimu ambayo Sheikh alikuwa nayo. Alikuwa ni mcha Mungu, na katika ucha Mungu wake alikuwa hajawahi hata siku moja kumkuta kwenye swafu ya pili. Acha tu kudiriki, hiyo hajawahi kukosa, lakini kwenye swafu ya pili, kwenye hizi sala za faradhi alikuwa hajawahi kosekana. Ni funzo kubwa kwako wewe na mimi hapa kuhusu jambo hili. Lakini Sheikh, hapo mwanzo mwanzo nilizungumza kuwa mimi simjui Sheikh, na nikazungumza pia sababu gani tumekuleta wewe hapa. Nimepata ugumu mkubwa sana nilivyokuwa nikitafuta, nikitaka kujua zaidi kuhusu maisha ya mzee wetu aliyetuacha jana. Wallahi nimekosa. Si tu kwa kwanza nimetafuta sana, lakini baada ya kutafuta pia nimekosa. Nimekosa kabisa. Kuna picha moja mtandaoni, picha yake ni moja tu. Nadhani pia watakuwa wanaiona hapo, ni hiyo moja. Sidhani kama kuna nyingine badala ya picha hiyo. Sasa nikajiuliza sababu wengi tunamjua ama wengi tunamsikia kulingana na kampuni ya Asas ambayo si maudhui yetu hapa, lakini huwa unakuta watu maarufu, watu wengi wanaokuwa na kipato kikubwa kama hiki, unakuta mitandaoni hii ni sehemu ya wao kuweza kuweka maisha yao wazi. Alikuwa Dubai atatuelezea, alikuwa Ulaya atatuelezea, amenunua gari mpya pia tutajua. Lakini nimeshangaa sana kuweza kukutana na hili. Mimi mwenyewe nimekosa jibu. Sijui una jibu ya hili Sheikh.
Naam, hilo ndugu Serji ni fundisho jingine ambalo tunalipata kwamba ni mzee ambaye alikuwa hapendi yale anayoyafanya yatangazwe, hasa katika mambo ya kheri yatangazwe au ajitangaze.
Aha.
Ni kitu ambacho binafsi naelewa alikuwa hapendi hivyo vitu, na ndio maana hata mimi kualikwa kwenye kipindi chenu kuja kuzungumza ilikuwa ni wakati mgumu, lakini kwa sababu najua kisheria inajuzu kwamba kufaidika na historia ya mtu ambaye ametangulia mbele ya haki kwa wale waliokuwa wako hai, ndio maana nikaona kwamba nije nizungumze hapa.
Ndiyo.
Lakini kama ingekuwa yuko hai si ningethubutu kuzungumza kitu chochote kuhusiana na yale anayofanya. Lakini tunajifundisha kwa sababu alikuwa hataki kudhihirisha yale ambayo anayafanya.
Mashallah.
Na hii katika sadaka katika Uislamu ipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, in tubdu sadaqati fa ni'man hi, mkitoa sadaka mkazidhihirisha, hiyo ni neema. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum, na mkificha zile sadaka mkawapa maskini, nayo ni khairi kwenu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kudhihirisha ni vizuri, kuficha ni vizuri. Yeye aliamua kuficha mambo mengi ya khairi, Asiyadhihirishe kwa sababu ya kuogopea isije kaingia ria, ujub au nini ikaharibu ile amali. Na ndio maana unavyosema ni sahihi kwamba ukiingia katika mitandao kutafuta picha yake ipati. Watu wengi walikuwa wanatumia message, bwana tumieni picha, tumieni picha, tumieni picha. Kwa hiyo watu wanatuma picha, labda alipigwa kwenye harusi, alipigwa sijui wapi, alipigwa wapi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hakuna ile picha rasmi, yuko na kiongozi, yuko na nani, haipo.
Haipo kabisa.
Yote ni dalili ya kuonyesha kwamba alikuwa anataka yale anayoyafanya yawe ni baina yake na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini ili jamii iweze kufaidika, ndio tunadhihirisha baadhi ya athari alizozifanya, ili sio kwa lengo lingine, kwa lengo la kwamba watu wajifundishe kwamba jamii inahitaji nini na tutapataje watu wa aina hii katika jamii yetu ambao wanaweza wakaacha athar na jamii zikafaidika. Naam.
Naam, naam. Kweli na ni jambo kubwa, sababu katika dunia ya leo, maisha ambayo tunayoyaishi siku hizi ni vigumu sana. Yaani ni vigumu sana uwe na unaishi maisha ya uwezo kama wake kisha ushindwe ama ujidhibiti kuweza kuyaonesha. Ni vigumu sana kweli. Sasa tuache hili, tuende kwenye sehemu ya pili ambayo umezungumzia kuwa alikuwa ana huruma sana na mayatima. Pia kama vile nilikueleza, hatukupata mengi huko mitandaoni ama sehemu ambayo tungetafuta maisha yake. Sababu gani pia umezungumza kuwa alikuwa na huruma ya mayatima katika muda ambao umeishi naye? Ni nini aliyoyafanya ambayo ilikufanya wewe uzungumze kuwa alikuwa na huruma na mayatima?
Naam, nilivyokuwa nilisoma ile aya mwanzo, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, kutoa kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku.
Yunfiqun.
Katika kauli ambazo mzee alikuwa akizizungumza mara kwa mara, sio kwangu tu, kwa watu wote ambao wako karibu naye, lakini mimi nazungumza mimi ushahidi kama mimi, ni kwamba inawezekana hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa labda haielewi, lakini ndio maana ya hadithi hiyo.
Ndiyo, ndiyo. Aha.
Ma naqasa malin min sadaqa, mali haipungui kwa kutoa sadaka.
Kwa kutoa sadaka.
Kwa nikikaa naye nikizungumza naye, na alikuwa yuko emotion sana, ukizungumza dakika chache anaanza machozi yanamtoka ukimuelezea shida za watu.
Do.
Anazungumza kwamba kila anavyotoa ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidisha maradufu. Yani ana hiyo yaqini kwamba kipato kinaongezeka ni kwa sababu ya yeye kutoa.
Aha.
Sasa mtu anapokuwa na imani hiyo, shekhe, sio jambo jepesi.
Sisi wenyewe tunajua.
Naam.
Yaani hata mtazamaji anayetazama saa hizi anajua kabisa ule moyo unavokuwa unavokuforce wewe kutokuelewa suala hili
Naam. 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 Yaani utoaji ni kitu kigumu sana.
sana sana.
Yaani vitu vingi vinaingia katikati, itakwambia bwana hapana, watu unawapa wastahiki na kuwa hivi na hivi, watapewa na watu wengine, kwa nini iwe hivi, labda wafanye kazi, labda hivi. Lakini yeye katika hilo swala lilikuwa hakuna mipaka katika utoaji. Na kingine ambacho naweza nikazungumza ni kwamba hana budget katika utoaji. Yaani huwezi kumwambia nataka tutoe budget kiasi fulani, hataki kusikia kitu kinaitwa budget katika kutoa.
Ala,
Kile kinachohitajika chote kitoke kiende kwa wanaostahiki. Yaani ni jambo ambalo ndugu Serge ni nadra sana kupatikana katika ulimwengu tulionao.
mtu kama huyo.
Wako wanawezekana wako zaidi ya yeye, mimi siwajui, lakini mimi nazungumza kwa mtu ambaye namfahamu, nimeishi naye na ushahidi naye.
Ndiyo.
Hana budget katika swala la utoaji. Na msukumo mkubwa ambao alikuwa nao ni msukumo, kwa sababu labda nizungumze kisa kimoja ambacho inaweza kuwa ni msukumo wake. Katika swala za alfajiri, baada ya kuswali alfajiri atavuta nyiradi zake, adhkari zake, na baada ya kuvuta adhkari atanyanyua mikono juu, ataomba dua kwa labda muda wa dakika 4 mpaka dakika 5.
Ndiyo.
Dua na alfajiri akiomba dua sauti yake inasikika kwa mbali.
Aha.
Katika dua alikuwa akikariri mara kwa mara, ambaye mimi nimeihifadhi, sawa, Allahumma ighfirli wali walidayya, Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sighara.
Ndiyo. Kama rabbayani saghira.
Fikiria mzee na umri ule, lakini hajasahau dua ya kuwaombea wazazi wake wawili.
Ndiyo. Mzazi wake wawili.
Na bila shaka inawezekana kwa msukumo huo ndio maana akaekeza kwa kiasi kikubwa sana katika miradi ya kusaidia mayatima na kituo cha yatima kikubwa sana, katika miradi ya kusaidia walemavu wasioona, kuwasaidia wazee ambao hawana watu kabisa wa kuwatunza, kusaidia vyakula vijijini.
Aha. Mm. Mm.
Yani mara ya mwisho nakumbuka nilivyokutana naye
Ah. Mm.
ilikuwa Ramadhani iliyopita, aliniambia mimi sitaki kusikia mtu amekosa futari Iringa.
Mashallah.
Amekosa futari Iringa.
Iringa nzima.
Nikamwambia hiyo mzee itakuwa ngumu. No, itakuwa ngumu kwa sababu wengi wanahitaji.
Mm. Ndio.
Unaona, sasa mimi yeye ndo vision yake kwamba sitaki kusikia, wewe niambie tu ni sehemu gani, sawa, nunua ipelekwe, lakini sitaki kusikia kwamba kuna watu wamekosa.
Tutapeleka. Mm.
Yani kama nyinyi mashehe na maduati mnalalamika lalamika sana, kuna watu sehemu fulani hawana futari, sitaki kusikia.
Hawana.
Wewe njoo proposal yako leta, peleka. Sitaki kusikia malalamiko kuhusiana na mtu amekosa chakula.
Tufikishe.
Kwa hiyo katika swala wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wallahi alikuwa mstari wa mbele.
Yatima. Do.
Na ushahidi ni katika mwezi wa Ramadhani huu uliopita, yani sitaki kusema tu kile kiwango, lakini vijiji takriban vingi vya mkoa wa Iringa vilifaidika na zile pasi zilikuwa zinapelekwa mlango hadi mlango, mlango hadi mlango kwa watu wenye kustahiki.
Ndio Sheikh
Sasa hii yote ni msukumo wa kutanguliza mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini inawezekana kutanguliza kwa ajili ya wazazi wake ambao wametangulia mbele yake.
wa Ta'ala. Ndio sana nikumbushe mpendwa mtazamaji kuwa tunazungumzia Mzee Asas, na inawezekana kuna wengi wanaokuwa wanatufuata saa hizi wana ushuhuda ama walikuwa wanaweza kuwa wanamjua. Ujihisi huru kuweza kutupigia simu, shiriki nasi kuweza kutuelezea mbili ama tatu kwa lile ambalo pia utakuwa unalijua ambalo saa zingine shekhe bado hajalizungumzia hapa, kwa nambari ambazo zitakuwa zinaonekana hapo kwenye runinga yako bila shaka. Shekhe, nimejifunza mengi hapa kuhusu jambo hili. La kwanza ni lile la uchamungu. La pili ni kuhusu huruma yake ambayo umezungumza kuhusu watu ambao walikuwa hawajiwezi kwa ujumla, na vile unavyozungumza kweli ni vigumu sana, ama ni jambo ambalo si la rahisi kupata leo. Watu wengi siku hizi ambao wamejiweza wana hizo taasisi zao za kheri ambazo wanasema ukitaka kupata jambo basi inabidi unapitia huku ili uweze kupata ama kuweza kufaidika zaidi kuhusu jambo hili. Na ashiria kwa mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Naam shekhe, naomba control waweze kutupandishia sauti. Tuambie unapiga simu kutoka wapi na jina lako ni nani, na utuelezee sababu gani umepiga simu yako.
Halo. Waalaikum salam.
Karibu sana shekhe wangu. Jina lako kwanza. Oh, atakuwa bila shaka ametoweka. Na msivunjike moyo, tuko hapa na tutaweza kupokea simu zenu. Inawezekana kunaweza kuwa tatizo moja ama mbili la kiufundi, lakini tuko hapa kwa ajili ya hilo. Sheikh, nimekuwa nauliza kuhusu nini taasisi. Alikuwa na mipangilio fulani, umesema alikuwa hana budget ya kuweza kuwasaidia watu, lakini alikuwa na taasisi kadhaa ambazo zilikuwa zikifanya kazi hii, sababu ndo umekuwa utaratibu wa siku hizi wa watu ambao wanaojua. Lakini kabla hujajibu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpendwa
Naam.
ndo ilikuwa swali langu hilo.
Naam, naam. Ndio nilikuwa nikizungumza kuhusiana na ule msukumo wake hasa kwa hizo dua ambazo alikuwa akiombea wazazi wake waliotangulia mbele ya haki.
Ndio.
Na of course mimi siko kuizungumzia hiyo taasisi ambayo inaitwa ASW Trust Fund, taasisi ya kifamilia ambayo imebeba jina la baba yake.
Aha.
Sitaki kuizungumzia, lakini nahisi kwamba msukumo mkubwa ulikuwa ni kutanguliza hizo kheri kwa wazazi. Kwa hiyo ndio maana ikawa ameweka hiyo taasisi ya mambo ya kheri na kuwekeza auqaf ambaye ningependa tuizungumzie kuhusu swala la wakfu, jinsi gani ambavyo inasaidia hii miradi kuwa ni endelevu na kutoa wito kwa Waislamu kwamba ili miradi yetu iweze kuwa endelevu ni muhimu sana tunapoanzisha mradi tuwekezee na wakfu pembeni ambaye itasupport ule mradi.
Aha. Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpendwa mtazamaji kwenye line ya simu. Karibu sana.
Naona nadhani kutakuwa tatizo la kiufundi huko kwenye control. Kabla hamjalirekebisha lile, naomba tusipokee simu na tulipokee ikiwa jambo litakuwa limekuwa tayari insha Allah. Sheikh, samahani, endelea.
Naam. Naam, nilikuwa nazungumzia kuhusu swala la wakfu.
La wakfu.
Moja katika falsafa ya mzee, mtazamo wake ni kwamba unapoanzisha mradi wowote wa kijamii, mathalan mradi wa watoto yatima, mradi labda wazee au mradi wowote ule, ni lazima huu mradi uwe usapotiwe na wakfu.
Ndiyo.
Na ndio maana aliasisi aukafu nyingi ambazo zinasapoti miradi hii.
Aha.
Na sisi kama maduati tunapenda sana tutoe wito kwa ndugu zetu wengi wafanyabiashara, hata watu wa kawaida tu, kwamba swala la watu kutoa wakfu kwa ajili ya kuendeleza miradi ya Kiislamu ni muhimu sana.
Ndiyo.
Muhimu sana kwa sababu hii miradi utakapokuwa unaianzisha halafu ikawa haina vyanzo madhubuti endelevu vya mapato, inapotokea mtikisiko tu wa kiuchumi ule mradi unakufa, na tumeona sisi maeneo mengi.
Kabisa. Basi. Unakufa.
Lakini yeye ilikuwa kwanza anaanzisha wakfu, halafu tunakuja mradi, kwa maana kwamba ule mradi unakuwa ni endelevu na ana uhakika kwamba ni endelevu, na anaweka hesabu zake separate kabisa na hesabu zingine, kwa maana zinakwenda katika kuhudumia ile wakfu.
Aha.
Kwa hiyo kama kweli jamii yetu ya Kiislamu ingeweza kuchukua mfano huo katika miradi mbalimbali tulionayo kwa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia, wakawekeza auqaf ambazo zitakuwa zimekusudiwa yale mapato yanayopatikana yaende katika kusimamia ile miradi, ina maana miradi itaendelea, hali ya kiuchumi itakuwa iko nzuri, hata ikitokea myumbo wa kiuchumi bado ile miradi itaendelea kufanya kazi.
Unalolikusudia ni kwamba leo ametoweka, yale amali zake za kheri ambazo zilikuwa zikiendelea za wakfu na zingine hazito.
Hazitatetereka, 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 kwa sababu tayari kishaweka misingi ya kiuchumi imara inayosimamia masuala yale ya wakfu.
Mashaallah.
Sasa huu ndo mtazamo ambao sisi tungependa kuwaambukiza watu wengine waweze kutumia katika miradi ya kheri. Watu wana nia nzuri kweli, mtu ana uwezo wake mashallah, anaweza akafungua madrasa, akafungua labda mahad ya watoto, lakini
Ndio
Halo,
akawa anatoa hela yake kutoka katika account. Sasa ikitokea tatizo, ina maana ile itaathirika.
kabisa. Karibu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu mpendwa mtazamaji, ni nani kutoka wapi samahani?
Mimi Zahra kutoka Tanzania.
Zahra kutoka Tanzania. Tunazungumzia mzee Asas hapa. Ulikuwa na mchango wote kuweza kushiriki nasi hapa?
Nasema huu ni msiba kwetu sote na iwe funzo kwa wengine
Ndiyo, ndiyo.
ili wamfuate mzee Asas namna alivyofanya inshallah.
Unayo jambo ama unalo jambo binafsi ambalo umeweza kuathirika nalo katika maisha yake?
Josikia,
Nakuuliza kama je, katika maisha yako umewahi kuathirika na moja ya amali zake mema ambazo alikuwa akizifanya?
nimefurahishwa tu na namna alivyojipanga kusaidia watu.
Aha. Basi tunashukuru sana.
Asante.
Naam, nadhani mama alikuwa anataka tu kutupongeza na kuweza kuwaelezea watu wengine waweze kujitahidi wawe na moyo kama ya mzee aliyetuacha.
Naam. Naam.
Kitu ambacho kimenigusa mimi binafsi ni kuwa si kwamba alikuwa anatoa tu, lakini alikuwa na vile ulivyozungumza, alikuwa na yakini kuwa inawezekana leo ama kesho mimi sitokuwepo, na je, amali zangu hizi zitaendelea kuwa na athari katika jamii. Nadhani ndio linaloitwa sadaqatul jaria, kiasi ya kwamba yani alikuwa anaweka miradi binafsi inayo support amali zake njema hizi ambazo zinazoendelea.
Naam, naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Very.
Naam, nazungumza nani kutoka wapi?
Unazungumza. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Unazungumza na Ustazi Kambi Abubakari. Unazungumza na Ustazi Kambi Abubakari kutoka Makambako, Njombe, Tanzania.
Naam, Sheikh Abubakar, basi tuelezee hapa tuko katika kipindi maalum cha kumzungumzia mzee wetu aliyetuacha jana. Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na kaburi yake liweze kuwa na nuru. Nini unalijua kuhusu mzee Asas wewe binafsi?
Ndio, mimi kwa upande wangu,
Ndiyo.
mimi kama Ustazi Kambi Abubakari, kuna mwaka ambao niliweza kuwepo katika msikiti wapo kwa Asasi hapo alikokuwa akiswali, lakini asubuhi kama alivyosema Ustazi Shamsi, yani unamkuta yeye ndio wa kwanza anayefika katika msikiti.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo Allah kwa kweli amrehemu inshallah.
Mashaallah.
Shukrani
Ndiyo, ndiyo. Inamaanisha hili ambalo Sheikh analizungumzia unalithibitisha kabisa moja kwa moja.
kabisa kabisa, yani kwa macho yangu nimeona, yani
Basi uweze kuwahusia watazamaji wanaotufata mida hizi kulingana na vile ulivyokuwa unamjua Sheikh, basi uweza kuwahusia moja ama mbili. Halo Sheikh Abubakari,
sahihi kabisa.
nadhani bado tuna matatizo ya kiufundi huko kwa sababu Sheikh Abubakari hatumsikize vizuri. Sheikh, kando na hizi taasisi za kheri, alikuwa binadamu, hatuwezi ku. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu. Itakuwa bila shaka ni Hassan kutoka Kenya.
Bila shaka sadakta umepata. Huyu ni Yahya Hassan Muhammad, balozi wa Africa TV nikiwa Mombasa, Kenya. Kwa hakika sisi tunamwombea, mimi niko Kenya, lakini sifa za huyu bwana marehemu Mwenyezi Mungu inshallah atamlipa kwa aliyokuwa akiyafanya.
Ndio nadhani ndio.
Na hakika jambo la kutoa, sisi hasa Waislamu tumehimizwa kutoa, lakini jambo la kutoa huwa ni, na sisi tumefundishwa katika Qur'an tukufu kwamba ukitoa ndio utapata baraka zaidi, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Amen.
Na vile vile kuna mambo mengine katika aya nyingine, mtu atakuja wakati ashafariki, ashafika katika barza kule, ataomba arejeshwe tena duniani ili kuja kufanya mambo mema, hata siku moja kwa sekunde, ili aje afanye mambo mema na kuisha kuisha. Lakini sasa ndio nasema, nahimiza sisi Waislamu tuwe tuna mikono yetu iwe wazi katika kusaidiana. Mambo ni mengi ya kusaidia, kuna mayatima, kuna wajane, kuna watu wasiojiweza, kuna mashule yataka kujengwa, lakini huyu bwana Mwenyezi Mungu amrehemu alivyofanya na kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah atamlipa Jannatul Firdaus, na kila anayefanya jambo jema Mwenyezi Mungu ataendelea kumlipa, na iwe ni mfano mwema katika sisi ambao tuko hai kwamba ukiwa nacho si lazima uwe tajiri ama uwe bilionea uwe ukitoa mapesa mengi.
Amin. Amin.
Kile kidogo ulicho nacho ukikitoa kwa nia nzuri, kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu inshallah atakuletea baraka na ufanisi katika maisha yako ya dunia na akhera. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama.
Naam, tunakushukuru sana Sheikh Hassan kutoka pale Mombasa. Kweli ni mtazamaji wetu mkubwa sana kweli kutoka pale Mombasa, mpaka mwenyewe anajiita kuwa ni balozi wa Africa TV kutoka huko Kenya. Sheikh, muda hauturuhusu na naona tukiyazungumzia hatutaweza kuyamaliza, lakini kuna wengi kama vile pia Hassan amezungumza, wengi wetu tunadhani kwamba inabidi uwe na kipato kikubwa ili uweze kutoa ama kutoa sadaka. Miaka 27 ni miaka nyingi, ni muda mrefu, lakini kwa wale ambao wanaotazama saa hizi ambao wanaweza kuwa na kipato kama chake ama kipato cha chini kumzidia, ni mafunzo gani tunapata kuhusu yale yote aliyokuwa akiyafanya waweze kulisikiliza. Kama yule aliyekuwa na moyo mgumu pia aweze kukunjua, yule ambaye alikuwa anadhani kuwa shughuli zake zitamfanya au asiweze kushughulika na ibada aweze kuathirika na ambalo utakalolizungumza.
Na ambacho naweza nikasema mimi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasat mali min sadaqa, mali haitapungua hata siku moja kwa mtu kutoa sadaka.
Hello.
Tuwe na yakini kwamba ili mali yako iweze kuongezeka, basi angalia utoaji wa sadaka.
Ndio.
Na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la hasada ila fitnatain, hakuna kuoneana wivu isipokuwa katika mambo mawili.
Aha.
Mtu wa kwanza ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa elimu, anaifundisha ile elimu. Na mtu wa pili, mtu ambaye amempa mali anaitoa kulia na kushoto katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wenyewe tunatakiwa tuwaonee wivu, sio kuwaonea wivu tu, lakini vile vile tuige katika yale ambayo wanayafanya.
Tabia zao.
Ndugu yangu, kuna watu kama ulivyosema, utoaji si lazima mtu amiliki mamilioni, ni moyo, ni moyo.
Kabisa.
Inawezekana shilingi moja ikashinda milioni moja kutokana na ikhlasi uliyokuwa nayo. Watu wameachiwa mali na wazazi wao, lakini wallahi wanashindwa kutanguliza hata wakfu kwa wazazi wao. Yuko dada mmoja anipigia simu, yuko hapa Dar es Salaam, sitaki kutaja sehemu. Hasa baba yake alimwachia eka 30 za shamba, eka 30. Na yeye ni binti pekee wa familia ile, lakini akamwambia naomba nijengee msikiti, uza sehemu zote lakini nijengee msikiti tu.
Msikiti mmoja tu.
Ananiambia nimeshindwa kutekeleza, nimeuza ardhi zote na msikiti nao sijajenga, naomba shekhe nisaidieni kama mnaweza kunijengea msikiti.
Astaghfirullah. Du.
Yani anatuomba sisi tumjengee. Fikiria eka 30, ameshindwa kumtangulizia mzazi wake jambo la kheri. Wako wengi ambao wanashindwa kutoa wakfu, sadaka kwa ajili ya wazazi wao. Tupate fundisho kwamba tuwekeze, ndugu zangu, kwa ajili ya ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, kwa ajili ya nafsi zetu. Tochi unayokwenda nayo kaburini ni bora zaidi kuliko tochi ambayo unaachia watu wakumulikie unapokuwa kwa kaburini. Inawezekana wakajisahau wasimulike, lakini unayo mwenyewe unakwenda nayo ambayo ni wakfu yako na ni sadaqatun jaria. Kwa hiyo tutoe wito kwa ndugu zetu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakunjulia kwa njia yote ya neema, wawekeze auqaf kwa ajili ya kuhuduma za jamii na kwa ajili ya nafsi zao na kwa ajili ya wazazi wao waliotangulia mbele ya haki.
Mara nyingi hilo ndo tunalolisahau kila siku.
Naam.
Huwa tunasahau kwamba kesho ama kesho yake tutatoweka hapa duniani, na kile chote tulichokuwa tunakivuna kile tutaweza kiachia watu na hakitokufalia lolote.
Naam, sahihi.
Sasa kumbe watu tuweze kukumbuka na tuweze kukumbuka kwamba kesho hatutakuwepo, na lile ambalo tunalolishughulikia kila siku na tulifanya tunasahau kheri ya kesho tutaliacha, na saa zingine wale ambao tutakao waachia hawatopata hiyo moyo ya kuweza kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Basi tutaruhusu simu mbili tu ya mwisho ili tuweze kumaliza.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu shekhe.
Alhamdulillah, hali yako?
Safi safi safi. Naomba niambie jina lako na umetupigia simu kutoka wapi?
Mimi ndio mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain.
Mashaallah, Sheikh Said.
Aha, karibu sana shekhe. Bila shaka itakuwa ni Sheikh Said.
Ndio, sawa shekhe. Naomba niungane na Ustaz Shams hapa kumweleza,
Uwanja ni wako shekhe wangu.
kumfahamisha kwamba Shams amekuja ameikuta Dhinurain, lakini nadhani hajajua muasisi wa Dhinurain huyo ambaye yuko nyuma ya pazia hakupenda kutajwa.
Tunakusikiza shekhe.
Kwa hiyo marehemu, Mungu amlaze mahala pema, yeye ndio katika founder wakubwa, yeye na mdogo wake mzee Jafar,
Amin.
Naam, naam.
hao wazee wa Asas.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta hao ndio waliotufundisha kazi sisi na kutuipendezesha amali ya kheri, tukaipenda tukawa tunaitenda. Utakuta muasisi ameandikwa Sheikh Said Abri, lakini hao wawili ndio founder, ndio wameisajili, na bado sisi tuko Iringa.
Mashaallah. Sasa shekhe
Na ndugu yangu Shams amekuja ameikuta Dhinurain imeshaasisiwa na hao wazee. Sisi tumedandia tu, wao walikuwa nyuma ya pazia. Leo tunakumbuka kheri zao ambazo jambo yaliyofichika mengi sana. Kwa hiyo moja hilo ndio nalivumbua la taasisi ya Dhinurain, na yote yanayofanyika wao ndio wako nyuma yake. Mungu amrehemu, na aliyobaki huyu Mungu ampe afya na umri mrefu inshallah, wao na watoto wao na vizazi vyao.
Naam, Sheikh Said, sababu umetupigia simu, acha nikuulize. Wengi ambao hawajui Dhinurain wanajua sasa watu Sheikh Shamsi kazungumza Dhinurain, wewe pia umepiga umesema Dhinurain. Hebu tuelezee ni nini inalolifanya taasisi ya Dhinurain ili tumsifu kupitia taasisi hii. Inafanya nini Dhinurain ili iwe ni jambo njema yeye kuweza kuidhamini Dhinurain?
Dhinurain imeanzishwa kwa yeye alivyojua kwamba malengo ya Dhinurain itakuwa katika mambo ya dawa, mambo ya kutoa elimu, mambo ya afya, mambo ya kudhamini maimamu, mambo ya kulea watoto yatima.
Naam.
Tuna vituo zaidi ya 10 na yeye ndiyo mlezi mkuu na yeye ndio aliyoanzisha hii Dhinurain akiwa nyuma ya pazia. Kwa hiyo taasisi ya Dhinurain inafanya mambo makubwa, na mheshimiwa hapo ndugu yetu Shams anajua, anaweza kukueleza zaidi. Mimi nimependa kueleza hilo tu ambavyo naeleza kwa uchungu na kumwombea rehma Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin, amin. Basi nikushukuru sana Sheikh kwa kuweza kushirikiana nasi na kutoa ushuhuda huu ambao umewafaidisha sana watazamaji wa Africa TV. Karibu sana Sheikh.
Nashukuru sana na kuombea, na washukuru sana TV Africa kwa jambo hili mlilofanya inshallah.
Amin, amin.
Naam.
Ilikuwa sitarajii simu hii. Nikumbushe mpendwa mtazamaji kuwa tunabaki na simu moja tu ili tuweze kufunga fursa hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
Utakuwa wewe ndo wa mwisho kuweza kupiga simu. Tuambie umepiga simu kutoka wapi na jina lako nani Sheikh?
Siraji Shemaua kutoka mkoani Morogoro.
Maua kutoka.
Kwa kweli Siraji Shemaua kutoka mkoani Morogoro nchini Tanzania.
Ndio, tuelezee.
Mimi kwa kweli nataka tu nizungumze kwamba sisi tuliobaki hai tupate mazingatio juu ya mzee wetu anavyoelezewa hivyo kwamba leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo kila mtu afahamu kwamba kile ambacho atakuwa amekifanya katika uhai wake, basi midomo ya watu ni mashuhuda tosha. Hivyo kila mtu au kila Muislamu ana uwezo wa kuchangia katika dini hii. Swala la kuchangia si lazima wewe uwe una mali nyingi. Chochote kile ambacho wewe unaweza ukakichangia, basi hicho kitakusaidia wewe, kwa sababu msingi wa kusema haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anaposema kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kwa hiyo ikiwa kwamba mtu hata kama amefanya kitu kidogo, mfano wa mdudu chungu, dharra, kitu kidogo kabisa, vipi wewe ukaminyana ukapata mfuko mmoja wa simenti, kama kuna jengwa labda jengo la watoto yatima ukaupeleka pale, au msikiti unajengwa ukapeleka hata jiwe moja au tofali moja ukalinunua, itakuwa ni zaidi ya dharra ngapi? Kwa hiyo utakuwa umechangia kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kila Muislamu, hebu tupupie haya mambo ya heri, tupate mazingatio juu ya msiba wa huyu mzee wetu ambaye ameondoka, amefanya mambo makubwa sana kama shekhe wetu anavyotueleza hapo studio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli ni watu wengi wanaomtakia kheri Sheikh. Bila shaka atakuwa ameacha athari kubwa katika mioyo za Watanzania kwa ujumla na Waislamu in particular. Sasa Sheikh, tunafika mwisho. Nini ambalo unadhani hatujalizungumza hapa na Sheikh Mzee Asas alikuwa ama unakuta una umuhimu wa kuweza kuelezea watazamaji?
Okay, kwanza nashukuru kwa wachangiaji wetu wote ambao wamechangia na wamezungumza vizuri.
Kabisa. Ndiyo.
Nadhani kama line zingekuwa zimeachiwa wazi wangepiga watu wengi sana simu.
Mpaka kesho.
Lakini nishukuru vile vile mchango wa shekhe wetu Sheikh Said ambaye ni mwenyekiti wa taasisi, na kile ambacho alikizungumza, yote aliyozungumza ni sahihi kabisa, kwamba waasisi wa mwanzo walikuwa ni wao, mzee na ndugu zake.
Hasa kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Nadhani nilitaja hicho kitu na vision ya mwanzo, ule mtazamo wa taasisi itakavyokuwa miaka 20 30 itakayokuja, walikuwa wameibeba wao na ndio wakaelekeza mpaka ilivyokuwa.
Wow. Mpaka leo.
Na lengo la sisi kuja kuzungumza katika hichi kipindi ni kujaribu kuwahamasisha watu waweze kuona ile athar ambayo imepatikana.
Ndiyo. Kabisa.
Na hii ndio dini tukufu ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, hakika nyinyi mnavyo katika visa vya mitume waliotangulia ibratin liulil albab, kuna mazingatio kwa watu wenye kufikiri.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu anapokuwa amefariki ni vizuri tukaangalia tunajifunza nini kutoka kwake.
Kutoka kwake.
Na kama angekuwa yuko hai mimi nisingesimama hapa leo kuzungumza chochote kile. Lakini nimekuja hapa kuzungumza kwa sababu mmenialika ili jamii ifaidike kwamba kuna kitu gani ambacho mzee wetu Allah yarhamu amekiacha kama athar na watu wengine wafaidike nacho, na hicho ambacho tumekizungumza. Na katika mengi ambayo mengi sana sikuyazungumza, Sheikh amezungumza mengi sana kuhusiana na kuiasisi taasisi na kazi inaifanywa na taasisi. Na mimi sikupenda kuzungumzia taasisi ya Dhinurain wala sikupenda kuzungumzia taasisi ya Asas, nilipenda kuzungumzia yeye kama binadamu, kama mtu.
Nakuelewa. Kama yeye.
Yani kuna kitu gani ambacho sisi tumejifunza kutoka kwake.
Ndio, ndio. Kutoka kwake.
Mmoja katika mafunzo makubwa ni al-akhlaq, yani tabia njema.
Ndio, tabia njema.
Kuna tabia njema. Mzee alikuwa na tabia njema, anaingiliana na kila mtu msikitini pale, kwa watu wanaofahamu alikuwa anafanya mzaha na watu wote pale msikitini. Yani baada ya swala alfajiri pale watu watacheka, watazungumza, watafanya nini.
Mashaallah. Anaongea.
Alikuwa na ihtimamu na masuala ya msikiti. Yani wanaweza kutoka nje akakuita akakwambia kuna taa tatu pale msikitini haziwaki. Sawa.
Ndio, ndio.
Yani unashangaa amejuaje taa za msikitini haziwaki?
Msikiti ambao yeye mwenyewe ndo kaujenga.
Anaswali, yeye ni mmoja katika founders.
Ndio, ndio.
Sawa, anakuja kuswali, lakini akitoka anakuambia kuna taa moja mbili tatu haziwaki pale msikitini. Wewe uko pale unaweza kuwa ni kiongozi lakini hujajua hicho kitu. Kwa hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba ni mtu ambaye anajali nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajali usafi wake, anaweka watu kuziangalia. Sasa hizi ni dalili nzuri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumzia katika wale watu saba ambao watakuwa katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama.
Ndio.
Mtu mmoja wao ni ule rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umening'inizwa msikitini. Kwa hiyo mzee moyo wake ulikuwa umening'inizwa msikitini, ukimtoa msikitini kama vile hana raha mpaka arudi msikitini.
Mashallah.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukaandika vitabu vya watu wakajifunza kutokana na tabia, mwenendo, maadili ambayo kizazi na kizazi kinatakiwa kifaidike nacho. Kwa hiyo ndio lengo la kipindi, kuweza kuwafanya Waislamu wanaotutazama kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kuwa na mchango wakakumbukwa kwa mema. Wangapi ndugu yangu Sergi ambao wametoweka lakini hawakumbuki kwa mema yote, wanakumbukwa kwa maovu waliokuwa nayo, kwa disco waliojenga, kwa vitu gani walivyofanya.
Wengi sana.
Lakini inapotokea watu wakakukumbuka kwa mema, kwa mambo uliyofanya, ukaliliwa na watoto yatima. Sasa hivi anaitwa babu wa mayatima.
Mashallah.
Mayatima wote ambao Sheikh kawazungumzia wanamchukulia kwamba yeye ni babu yao. Sasa fikiria vilio vya yatima, dua zile ambazo wanaziomba ni lazima zitakuwa katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama.
Asante. Inshallah.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuweze kupata nasib ya kuwa na amal kama ambazo mzee wetu amezifanya, atuwafikishe kuweza kuwa na amal hizo.
Amin. Amin.
Lakini tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake.
Ndiyo.
Alikuwa ni binadamu, ana makosa, wa kullu ibn adam khata, na kila mwanadamu ni mwenye kukosea.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tumuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala maghfira, tumuombee athabat akiwa katika kaburi lake katika siku ya leo ya pili, Mwenyezi Mungu amthibitishe.
Kabisa. Amin.
Lakini tumuombee amjalie yote aliyoyafanya yawe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama.
Amin.
Haya ndio tunatakiwa tuyafanye sisi wote kwa ajili ya kuweza kumfanyia wafaa mzee wetu kwa yale ambayo alikuwa ameyafanya.
Ndiyo. Wallahi nikushukuru, sina mengi ya kuongeza sababu umeshamaliza kila kitu, na shukrani yetu ni kuweza kukubali mwito wetu ili uweze kuzungumzia jambo hili. Sisi binafsi, kwa wale wanaotizama Africa TV wanajua kuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakitujali, sababu ni miongoni mwa watu ambao waliweza kutuletea tangazo zao hapa. Ni miongoni mwa watu wawili wachache waliojitoa kuweza kutuletea tangazo zao. Si sababu ya ujanja wetu ama ubora wetu, hapana. Nadhani lililompelekea ni kwa sababu kuweza kuendeleza dawa na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kuendelea. Kufika hapo, mtazamaji, sina la ziada laweza kukupatia. Tumuombee tu kweli dua ambazo Sheikh amemwombea mzee wetu, Mwenyezi Mungu aweze kuzipokea, na insha Allah atujalie pia sisi tuweze kukutana naye kesho akhera ndani ya pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikuage, usiache kutizama Africa TV na vipindi vyake, sababu ni sehemu pekee bora ambayo utakaa na utaweza kufuatilia bila kuingiza madhambi ndani ya amali zako. Insha Allah biidhnillahi tutakutana siku nyingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khair.